Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Unakumbuka story ya Soggy Doggy ile ya kugonga mihuri, kupiga signature na kila kitu? Mimi nilikuwa nafanya ile kwa ajili ya album za Wagosi wa Kaya nikiwa msanii wa pale MJ Records. Tumeelewana? Kwa hiyo Wagosi huwa ninawaheshimu sana kwa albamu yao ile ya kwanza, ndio album ambayo mimi najua imeuza sana. Kila wiki zilikuwa zinakuja pale kopi 30,000, 50,000. Mimi ndio nilikuwa nagonga mihuri ile. Nalipwa pale 10,000 na kula zangu kiepe nini, nasikiliza session yangu. Huko ndio nilikotokea. Makofi kwa Wagosi tafadhali. So ala streaming platforms, kabla sijaja story kashaongea kazi vizuri mambo ya Santuri, Santuri kaseti. Sasa kwenye kaseti hapa, kama ambavyo Sogi kasema pia, kulikuwa kuna wizi huo. Unakuta una kaseti yako ushaipiga muhuri na signature, unaenda na Njilinji au Ikwiriri, unakuta albamu yako iko pale inauzwa. Ukifungua ile kaseti ndani hakuna muhuri, lakini kaseti inaonekana kuwa original. Unampigia simu Muhindi, unamwambia mbona nakuta kaseti original zinauzwa huko, alafu mimi sina taarifa yoyote. Anakuambia kwamba yeye hazijui. Kama ambavyo mjuavyo, wasanii huwa tuna urafiki mzuri na hawa wafanyabiashara. Kwa hiyo wengine unakuta anakwambia ukweli kwamba bana, hizi bana kweli Muhindi katutumia. Mwingine hakwambii ukweli. Hao ambao hawakwambii ukweli, ukichunguza unagundua kwamba Muhindi katengeneza network. Hawa watu huwa hawamtumii hela kupata hizi albums kwa Muhindi. Alifanikiwa kutengeneza database yake na network yake ya watu ambao anawatumia miziki bure. Wanauza, afu akishapata hela ndio wanamrudishia. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ile network ile ndio ilipelekea baadhi yetu sisi tulivyojaribu kwenda independent, kwa maana ya kujifyatulia nakala zetu wenyewe, tushindwe kwa sababu hatujui nani wa kumpa atuuzie muziki wetu. Umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba unatoa album leo, unaiuza kwenye begi. Matokeo yake unaishia kuiuza Dar es Salaam tu au Mwanza tu na Arusha, wakati kumbe una fan base kubwa Mara, una fan base kubwa Magu na kwingineko, au hata Nairobi na kwingineko. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kama hiki, mimi kama msanii pia ni mshabiki wa wasanii wengine, na wasanii wangu ambao nawakubali especially wengi wako Marekani, Ulaya na Tanzania. Kuna msanii mmoja nilikuwa namkubali sana, alitoa albamu yake. Sasa hiyo albamu alivyotoa, mimi sikuwa na namna, kwa sababu ni zamani, kabla hazijaja hizi options za kununua album kwa kupitia sijui masuala ya unaingia online na vitu kama hivyo. Sasa sikuwa na option ya namna ya kuipata zaidi ya kumuomba mtu ambaye yuko nje kule ndo aninunulie, anitumie. Kwa hiyo ilianza hivi story. Niliingia katika hizi site za hawa bootleggers hao, au sio bwana? Nika download album bure, nikasikiliza album. Ile album nilivyosikiliza ile, niliipenda sana na nikajisikia aibu, kwa nini nasikiliza album ya msanii wangu ambaye nampenda alafu nimeshindwa kuchangia? Kwa nini nasikiliza album ya msanii wangu ambaye nampenda na nimeenjoy kuisikiliza, ina madini mapya kibao, alafu nimeshindwa kucontribute kitu katika albamu hii? Ikaniuma roho. Kwa hiyo nikampigia mshikaji wangu mmoja ambaye yuko nje simu, bana, kuna album ya msanii huyu naomba uninunulie. Jamaa nilimpigia kwa sababu ni mmoja wa washikaji zangu wa nje ambao wananipigia simu, wananiambia kama kuna kitu chochote unachohitaji nisitue tukutumie. Kwa hiyo nikampigia simu kuhusu album, akanitumia album. Umeona bana? Lakini album wakati ananitumia imetumia mwezi mzima kufika nchini hapa. Huo mwezi mzima ambao imetumia kufika nchini hapa, mimi tayari nisha download kwenye hizi sites za bootleggers na kula mangoma home. Afu album iko kwenye replay. So by the time inafika tayari nishasikiliza, sina mpango nayo. Kwa kilichotokea ni kwamba album niligeuza souvenir, kwamba hii ni album ya my favorite musician, kwa nimeweka kama souvenir tu nyumbani, sina kazi nayo. Somo hapo ni sio kila mtu hapendi kumsapoti msanii wake pendwa. Sometimes ni swala la accessibility. Watu hawana namna ya kupata mziki wako kiurahisi. Hiyo ndio inapelekea mtu atafute njia mbadala. Umeelewa vizuri?
Wanafyatua nakala feki, wanaingia katika hizi sites, wana download bure na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujio wa hizi streaming platforms nafikiri ni kitu sahihi, na ni njia nyepesi sana ya msanii kuweza kufikisha vitu vyake pasina chenga chenga au kona kona nyingi. Na mambo mengi ya kuongea, lakini nisingependa kusoma kwenye simu, ningependa kuishia hapa, lakini bado nipo. Asanteni sana. Nalipwa pale 10,000 na kula zangu kiepe nini, nasikiliza session yangu. Huko ndio nilikotokea. Makofi kwa Agosti tafadhali. So ala streaming platforms, kabla sijaja story kashaongea kazi vizuri mambo ya Santuri, Santuri kaseti. Sasa kwenye kaseti hapa, kama ambavyo Sogi kasema pia, kulikuwa kuna wizi huo. Unakuta una kaseti yako ushaipiga muhuri na signature, unaenda na Njilinji au Ikwiriri, unakuta albamu yako iko pale inauzwa. Ukifungua ile kaseti ndani hakuna muhuri, lakini kaseti inaonekana kuwa original. Unampigia simu Mwindi, unamwambia mbona nakuta kaseti original zinauzwa huko, alafu mimi sina taarifa yoyote. Anakuambia kwamba yeye hazijui. Kama ambavyo mjuavyo, wasanii huwa tuna urafiki mzuri na hawa wafanyabiashara. Kwa hiyo wengine unakuta anakwambia ukweli kwamba bana, hizi bana kweli Mwindi katutumia. Mwingine hakwambii ukweli. Hao ambao hawakwambii ukweli, ukichunguza unagundua kwamba Mwindi katengeneza network. Hawa watu huwa hawamtumii hela kupata hizi albums kwa Mwindi. Alifanikiwa kutengeneza database yake na network yake ya watu ambao anawatumia miziki bure. Wanauza, afu akishapata hela ndio wanamrudishia. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ile network ile ndio ilipelekea baadhi yetu sisi tulivyojaribu kwenda independent, kwa maana ya kujifyatulia nakala zetu wenyewe, tushindwe kwa sababu hatujui nani wa kumpa atuuzie muziki wetu. Umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba unatoa album leo, unaiuza kwenye begi. Matokeo yake unaishia kuiuza Dar es Salaam tu au Mwanza tu na Arusha, wakati kumbe una fan base kubwa Mara, una fan base kubwa Magu na kwingineko, au hata Nairobi na kwingineko. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kama hiki, mimi kama msanii pia ni mshabiki wa wasanii wengine, na wasanii wangu ambao nawakubali especially wengi wako Marekani, Ulaya na Tanzania. Kuna msanii mmoja nilikuwa namkubali sana, alitoa albamu yake. Sasa hiyo albamu alivyotoa, mimi sikuwa na namna, kwa sababu ni zamani, kabla hazijaja hizi options za kununua album kwa kupitia sijui masuala ya unaingia online na vitu kama hivyo. Sasa sikuwa na option ya namna ya kuipata zaidi ya kumuomba mtu ambaye yuko nje kule ndo aninunulie, anitumie. Kwa hiyo ilianza hivi story.